Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe sana, mtazamaji na msikilizaji wa Promover TV. Hapa Dar es Salaam, wakati ambapo tumekuwepo hapa katika masuala ya Injili, nimekutana na watumishi wa Mungu ambao wana jambo kubwa ambalo limenigusa, nikasema wacha nikufikishie wewe ambaye unafuatilia Promover TV na umekuwa mdau mkubwa wa Injili, hasa Injili ya utakatifu, toba, kwa ujumla wake. Kuna vitu vingi sana ambavyo huwa tunavifanya hapa Promover TV na tunashirikiana sana na watumishi wa Mungu ambao wana injili kama hiyo. Sasa nimekutana na watumishi wa Mungu ambao wanahubiri sana injili ya utakatifu, ambao wao wana jambo ambalo wamelifanya, wameliandaa kulifanya na wamekwisha anza utekelezaji, ikiwa ni swala la injili, kupeleka injili hii ya utakatifu mkoa kwa mkoa nchini Tanzania. Kama ni mkoa kwa mkoa utasikia, kama ni wilaya wanapanga kwenda wilaya, kama ni kitongoji, kama ni kijiji, ama kama ni mataifa, yote utasikia, kwa sababu bahati nzuri ni kwamba niko nao hapa siku ya leo. Kwa hiyo utakwenda kuwasikia kwa undani zaidi wakitueleza kuhusu hiyo kampeni ya injili ya utakatifu mkoa kwa mkoa imekaa vipi. Mimi ni Jacktan Msafiri na ripoti kutoka hapa jijini Dar es Salaam. Nyuma ya kamera hapo yuko Benedicto Magumba. Karibu sana tuweze kusikia kutoka kwa hawa watumishi wa Mungu na hili jambo kubwa lenye utukufu wamelipanga liko vipi, na bila shaka utabarikiwa na hii ujumbe huu. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Tuanze kwa kuwatambua majina, alafu ndio tutaenda sasa kwenye hili jambo ambalo nimemdokeza msikilizaji na mtazamaji.
Kwa majina naitwa Mchungaji Robert Masangula wa Kanisa Takatifu la Mungu hapa Dar es Salaam, ambayo ni makanisa yako chini ya Nabii Aston Adam.
Sawa. Karibu.
Kwa majina ni Moses Magabe, niko pale Mwanza, kanisa la Kifo cha Kristo.
Sawa.
Amen.
Kwa majina naitwa Bati James, mchungaji Kanisa Takatifu la Mungu Bomba Mbili, chini ya mchungaji Robert Masangula.
Sawa. Bila shaka umewahi kuwaona ama kuwasikia, basi ndio hawa watumishi wa Mungu tuko nao hapa. Kuna hili jambo ambalo limenidokeza. Kwanza nataka kufahamu timu ndio yote hii ambayo mnataka kwenda mkoa kwa mkoa, ama kuna timu kubwa sana nyie mnaongoza hiyo timu katika hili jambo ambalo mmenia?
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kweli timu iko timu ya watu watano, lakini kwa sasa tuko watatu ndio tuko tayari kuanza kuzunguka, lakini bado milango pia itakuwa wazi kadiri tutakavyokuwa tunazunguka. Yawezekana katika wito huu Bwana anaweza akajitwalia watu wengine ambao tunaweza tukaongozana nao.
Okay. Sawa. Sasa tuje kwenye jambo lenyewe. Mmetueleza kwamba mimi mmenidokeza tayari. Kuna huyu ambaye anafuatilia hajafahamu hili jambo hasa likoje, tofauti yake ni nini hasa? Maana tumeona makanisa yapo, injili inafanywa. Sasa hili jambo ambalo mnalianzisha nie linakuwa lina utofauti ama limebeba dhima gani hasa, mtumishi?
Amen. Bwana apewe sifa.
Amina.
Lengo ni kuleta uamsho, maana hali ya sasa hivi ya makanisa ishaharibika, injili ya haki ishaachwa muda mrefu. Kwa Bwana anataka uamsho uje, alafu nyakuo ufuate. Kwa tupo hapa kwa ajili ya kujiandaa mkoa kwa mkoa Tanzania nzima na hata nchi ya Tanzania kwa ajili ya injili ya haki na utakatifu kwa kila mtu mmoja mmoja, na pia kwa makanisa yote wapokee toba, kutubu na kuacha dhambi na kuishi maisha ambayo ni ya haki na matakatifu nje na ndani, kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya unyakuo. Hiyo ndio lengo kubwa. Lengo ni toba na uamsho kwa ajili ya unyakuo, maana Yesu yuaja muda wote ule. Tuko nje ya muda sana, na tunaanza mwaka ujao, tutaanza rasmi kama Bwana atakuwa akituongoza mkoa kwa mkoa, mtaa kwa mtaa, kijiji kwa kijiji, hadi mpaka nje ya Tanzania kwa ajili ya utukufu wake Bwana. Ndio lengo letu hilo kuu. Amen.
Sawa sawa. Hili jambo ambalo mmepanga kulifanya, Ni kampeni ambayo itachukua muda gani? Mnaianza sasa hivi? Amesema mwakani, ikimaanisha 2026.
Yes.
Hii itaanza vipi? Itaanza kwa mpaka lini hasa, mtumishi wa Mungu?
Nashukuru. Kampeni hii itakapokuwa imeanza, kitakachokuwa kitaisimamisha ni unyakuo tu. Hata baada yetu itaendelea. Kwa hiyo sisi tutakuwa kama waanzilishi, lakini kadiri muda unavyoendelea Mungu atainua watendakazi ambao wataendelea. Na kubwa zaidi ni kuunganisha mwili wa Kristo uweze kuwa mmoja kwa injili ya utakatifu, toba na utakaso wa kweli, kuliandaa kanisa lililo kamili lisilo na dosari wala kunyanzi, ili Bwana Yesu atakaporudi aweze kupata watu wa kwenda nao. Kwa hiyo tunatoa wito kwa yeyote ambaye anasikia matangazo haya, kama anawiwa, ana nia ya kufikiwa na injili hii, popote anaweza akatoa taarifa tukamfikia kama timu, na Mungu awabariki. Amen.
Na itakuwa ni kwa muda gani? Ni kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa 12 ama kuna muda maalum umeweka?
Aha, okay. Muda maalum hatujaweka bado, tupo kwenye maombi tukisikiliza sauti ya Mungu, lakini tayari tunaendelea kufanya mipangilio ya kimwili zaidi na maandalizi, lakini taarifa rasmi nadhani tutaitoa baada ya kupata maelekezo kutoka kwa Mungu, tuanzie sehemu gani nadhani watu watafikiwa na watasikia ili waweze kutupokea huko. Kwa hiyo lakini ni mwakani, tunaamini Mungu atatupa neema. Ni lini hatujui, lakini tunaomba. Amen.
Mtumishi wa Mungu, nataka unieleze kwa nini mmepata vipi wazo hili ama mwamko wa kufanya hili jambo. Mmeona kuna upungufu mahali popote hadi kuamua kufanya hivi, ama pengine ni kipi kimewasukuma?
Asante ndugu mtangazaji. Sisi ni wachungaji wa muda mrefu na tumeendelea kwa muda mrefu kuhubiri injili hii ya utakatifu ambao inagusa mambo ya mwili, utakatifu wa roho, utakatifu wa nafsi. Lakini katika kuwahubiri watu tuligundua njia rahisi ni kuwafikia mahali walipo, na tuligundua kwamba pia watu wengi hawajafahamu kwa kina toba ya kweli ni nini, lakini watu wengi pia hawajafahamu uamsho ni nini. Hii ni changamoto iliyolikumba sana kanisa. Watu hawafahamu toba ya kweli na jinsi ya kutubu, na pia hawafahamu uamsho ni kitu gani. Hawafahamu tunapotamka utakatifu wa mwili ni nini. Na ndio maana kuna watu wengi anasema masuala ya utakatifu ni ndani, sio nje. Lakini kumbe kuna utakatifu wa mwili upo kwenye Biblia, na kuna utakatifu wa nafsi, na kuna utakatifu wa roho. Kwa mfano sasa hivi kuna watu anaweza akaota ndoto anajamiana, lakini asijue kwamba kwa ajili ya jambo hilo tu ameshatenda dhambi inaweza kumnyima mbingu. Haya ni miongoni mwa mafundisho ambayo tunakwenda mkoa kwa mkoa, wilaya kwa wilaya, mtaa kwa mtaa, ili kuwafundisha watu waweze kuelewa mambo haya, maana Yesu yuko karibu sana na kurudi.
Sawa sawa. Na mtakuwa mnafanya kwa mpangilio gani? Itakuwa ni swala zima la injili mtaa kwa mtaa, itakuwa ni pengine itakuwa ni mikutano ya injili, ama itakuwa ni nyumba kwa nyumba, itakuwa ni kwa mpangilio gani hasa?
Ya njia ambayo tuliona ni rahisi, ndugu mtangazaji na mtazamaji wa Promover TV, ni kwenda mtaa kwa mtaa, nikimaanisha hivi kwamba kwa mfano tunafika mkoa fulani, hatutakuwa na muda wa kuandaa mikutano na kuomba vibali vya mikutano siku 7 na kutengeneza majukwaa, ila sisi tutakuwa tunapita na spika zetu na gari yetu tukihubiri watu. Kwa hiyo tutakuwa tunawahubiri mahali mahali. Tunaweza leo tukawa katika eneo fulani, tukahama eneo fulani, kwa siku tunaweza tukahubiri mikutano hata 7 ile midogo midogo, na kesho tukahama tukaenda mji mwingine. Hii tuliona inaweza ikawasaidia sana watu, kwa sababu watu wengi hawawezi kufika kwenye mkutano, lakini sisi tunaweza tukawafikia kwa urahisi maeneo walipo. Ndio.
Sawa sawa. Hili ni jambo jema sana, nimefurahi kusikia hili. Hakika ni taarifa njema, hasa kwa wewe ambaye unatamani sana hii injili ya utakatifu.
Kule ambako mnaenda hasa mnakofika, baada ya kuwa mmehubiri Injili, kuna watu wamejitokeza, kuna watu wamepokea Injili, nini hasa kinafuata? Mnakuwa mnajenga makanisa huko, mnakuwa mnaondoka na hawa washirika, mnakuwa mnafanyaje iwapo Injili hiyo ambayo mnaihubiri itakuwa bado haijaenea maeneo yale?
Lengo ni kujenga makanisa ya utakatifu. Kwa tukao wameshapokea hii injili ya haki, tutaweka pale madhabahu takatifu ambayo ina injili ya haki na uamsho na toba. Ndio lengo letu kubwa. Kama tupokea injili tutaweka madhabahu ile sehemu. Ndio itawezekana pia, ndio hivyo.
Sasa wale ambao wangependa kujumuika nanyi hasa ni watu gani ambao mmewalenga? Wale ambao pengine wamesikia hili na wanatamani kwamba tutashirikiana katika hilo, nyie mna walenga akina nani hasa ambao mnadhani mnaweza mkawa nao katika injili hiyo?
Kwanza ni mtu mmoja mmoja, alafu ni kanisa, alafu pia ni wachungaji. Yeah, ndio hivyo.
Wa aina gani?
Wachungaji ambao wanataka injili hii ya utakatifu, wanataka kuguswa na hii injili. Yeah, wao pia katika ratiba zetu pia tunataka na wao pia tushirikiane nao kama atakavyokuwa akituongoza Mungu mwenyewe.
Sawa. Nitamani mtumishi hapo utueleze pengine hili jambo mmekwisha jaribu kulifanya kabla ya kuanza kwenda mtaa kwa mtaa huko, mikoa kwa mikoa, maeneo mengine. Hapa Dar es Salaam mmeshajaribu kufanya kwa kiwango chochote labda?
Ndiyo, tumefanya kwa sehemu na baadhi ya rekodi zipo, kwa hiyo kama zitahitajika pia tutaziweka, lakini tukasema tuweze kufika kwa watu wengine zaidi. Kwa hiyo tumefanya na tutafanya zaidi katika maeneo mengine pia.
Matokeo yakoje katika kile ambacho mmekifanya kama assessment? Sasa unaweza kutueleza kitu gani mmekigundua kwenye kile ambacho mmekifanya na kimewapatia moyo kuendelea kufanya?
Cha kwanza ni kwamba watu wanakuwa wanashtushwa na injili ya utakatifu, ni kana kwamba hawakuwahi kuisikia. Lakini pili, wanatambua kwamba kile walichokuwa nakijua ambacho si sahihi walikiamini. Kwa hiyo wanaanza kugeuka na kuifuata injili hii na kumshukuru Mungu kwa kuwa ni kitu ambacho walitamani kukipata lakini hawakuwa wamekipata. Kwa hiyo mwitikio ni mzuri na tumeona matokeo, watu wakiokolewa na wengine wakifunguliwa na wengine wakibarikiwa, wengine wakitoka kwenye dini zao wakijiunga na makanisa yanayohubiri utakatifu, na wengine katika maeneo ambapo hakuna kanisa wanatumia umbali mrefu kufika mahali ambapo injili ya utakatifu inahubiriwa. Kwa hiyo niseme tu tutakakopita kwa watakao kuwa tayari kujiunga na sisi katika injili ya utakatifu, msingi ni toba ya kweli, utakaso wa kweli, utakatifu, haki na uamsho wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hicho ndicho kitu pekee ambacho tutakieneza. Nashukuru.
Okay, sawa sawa. Haya, nirejee kwa mtumishi wa Mungu hapa, Mchungaji Robert. Tueleze hasa kwenye hili jambo ambalo mnategemea kulifanya, changamoto gani kubwa ambazo mnaona zinalikabili hili jambo kwa ajili ya kwenda? Kuna changamoto yoyote ama mnaona kwamba tayari sasa kila kitu kiko sawa kwa ajili ya kuendelea na hili jambo?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Ni kweli kama tunavyofahamu, tunazo baadhi ya changamoto ambazo tunaona tunakwenda kuzipitia na tunatamani ndugu mtangazaji utufikishie vizuri taarifa hii, kwa sababu kuzunguka mkoa kwa mkoa, wilaya kwa wilaya sio kitu chepesi, ni gharama. Ni gharama kwa sababu tutahitaji kuwa na vipaza sauti, tutahitaji kuwa na usafiri ambao unaweza kutusaidia kufika. Ni kweli tunayo gari ambayo inaweza ikafika baadhi ya maeneo, lakini maeneo ya vijijini kama njia haziko vizuri pia inaweza isifike. Kwa hiyo na gari kama tunavyofahamu inatumia mafuta, lakini pia timu yenyewe angalau katika safari nzima tunayoianza ina uhitaji. Wakati mwingine tutahitaji chakula, tutahitaji hivi vyombo vya kuhubiria. Kwa hiyo kiukweli hizi ni moja ya changamoto ambayo ni wazi tunaiona. Lakini changamoto ya pili ambayo naomba niitamke ni namna ya kupokelewa kule mahali tunaenda. Hivi nitoe wito ndugu mtangazaji kwamba kama watajitokeza watumishi ambao wako tayari kutupokea kwenye maeneo yao ambayo wao wanachunga, sisi ni rafiki zao, tumetumwa na Bwana tuje kwao ili tuweze kushare yale ambayo Bwana ametuagiza katika nyakati hizi. Kwa hiyo tunaomba kama atakuwepo mtumishi yuko tayari, tunapokuwa tuna programu ya kwenda mkoa fulani tukiitangaza, basi akijitokeza yeye kutupokea, tukapita pamoja naye katika maeneo hayo, nayo itakuwa imetusaidia. Lakini pia tunaomba sapoti kiujumla ya kuweza kutuwezesha kufika. Tunao mwanzo mdogo tayari, Bwana ametubariki, tunayo gari ndogo aina ya Noah ambayo inaweza kubeba hii timu na baadhi ya vyombo ikaanza kuzunguka huko, lakini bado tuna changamoto nyingi ili tuweze kuhitimisha jambo hili ndani ya mwaka huu 2026.
Sawa sawa. Ni wapi ambapo mmepanga kuanzia katika hili jambo? Mtaanzia hapa Dar es Salaam ama mtaanzia mkoa gani mwingine kwa ajili ya kuendelea na hili jambo, mtumishi?
Tupo kumuuliza Mungu atupatie ratiba kamili ya mwaka mzima. Kwa tupo katika maombi, tunamsihi Mungu sana atuongoze, tembee kwa sauti ya Roho Mtakatifu. Tusifuate tu akili zetu tukapotea huko mbele ya safari. Kwa hiyo tupo katika kuomba Mungu atoe mwongozo kamili. Tutawajuza baada ya Mungu jibu, tutawajuza watu kama tutaanzia sehemu fulani, tutaelekea sehemu fulani. Amen.
Sawa, hapa naona kuna kanisa takatifu la Mungu, kuna kanisa la Kifo cha Kristo, na wewe uko Mwanza, hawa watumishi wako Dar es Salaam. Sasa hii itakuwaje? Kwa mwaka mzima huu ama kwa wakati wote ambao mtakuwa pamoja, mtatembea pamoja hivi ama kutakuwa na timu ambayo nyingine inafanya huku nyingine huku, itakuwaje?
Hapana, ni sisi hapa timu moja. Tuna move sehemu moja mpaka sehemu nyingine.
Oho, kwa hiyo lazima mkutane kwanza kwa pamoja alafu
Lazima tuwe sehemu moja. Kituo hichi afu tunasambaa sasa.
Okay, sawa sawa. Haya, tukiwa tunaelekea tamati, mtumishi, sasa tueleze, umezungumzia masuala ya gharama hapa, na gharama ni kitu ambacho hakiepukiki. Sasa binafsi mmejipanga vipi iwapo hamtaweza kukidhi zile gharama ambazo zipo, kwa sababu kuna gharama nyingi za kusafiri kwenda maeneo mbalimbali kama ulivyosema. Sasa yamkini sasa imefika Januari, lakini hamjaweza kupata kiwango fulani cha kuanza hii huduma kuwawezesha kufika maeneo hayo ambayo mmekusudia. Je, mtasitisha kwanza kwa muda kwa ajili ya kutafuta hizo fedha ama ikoje kwa ajili ya kukabiliana na changamoto ya kifedha?
Asante ndugu mtangazaji. Mimi kwanza niombe wadau wa Injili, wadau wa Injili, watu wanaompenda Yesu, wanaolipenda kanisa la Kristo, watu waliojitoa kwa ajili ya Bwana. Niombe sana kama kutakuwa na uwezekano wa kutusapoti ili tuweze kufikia lengo letu kwa mwaka 2026 kuzunguka mikoa yote ya Tanzania, tutashukuru. Na niseme kwamba tunatamani kufanya hivyo kwa sababu Kristo yuko karibu sana milangoni, lakini uwezekano wa kushindwa utatokana na namna ya tutakavyopata sapoti, na uwezekano wa kufanikiwa sana pia utategemea namna tutakavyopata sapoti kwa wadau wa Injili, watu waliompenda Bwana, wanaoweza kujitolea wao kwa mali zao kutusaidia ili tuweze kufikia lengo. Niseme tu kitu kimoja, kuna mambo mengi ambayo tuliongozwa na Bwana tuwaambie watu, hata upande wa kubatiza. Nitoe wito katika mikoa yote tutakayokuwa tunapita, tutabatiza kwa jina la Yesu, na wapo watu wengi tumeshakuwa na ziara kadhaa za kwenda kuwabatiza watu. Tutawabatiza watu kwa jina la Yesu Kristo. Haya ni mambo ambayo Bwana alituongoza, lakini tutawaombea watu Roho Mtakatifu wa kweli. Makanisa mengi wanasema kuna Roho Mtakatifu, lakini unapomuuliza mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu, yeye anafikiri Roho Mtakatifu ni kunena kwa lugha, lakini unakuta hakuna kitu kingine, anabaki anaendelea kutenda dhambi, ni dhaifu wa kiimani, anaweza kuchukuliwa na mawimbi kwa muda wowote akaanguka. Hii inaonyesha wazi kwamba hakumpokea Roho Mtakatifu wa kweli. Huu ndio wito ambao tumeitwa sana, lakini kwa kweli kiujumla, watu wanaoifuatilia Promover TV, Tunahitaji sana sapoti yenu ili tuweze kulitimiza lengo. Tunafahamu Mungu humtuma mtu kwa ajili ya mtu. Kwa hiyo inawezekana hata sasa wako watu waliotumwa kwa ajili yetu. Mungu atakapokugusa wakati wowote, tunaomba chini ya uongozi wa Promover TV, basi sapoti yenu ni muhimu sana kwetu ili tukamilishe lengo letu.
Okay. Sawa, basi mimi niwapatie nafasi ya kuzungumza kitu cha mwisho kabisa kama rai ama jambo ambalo kabla tujafika tamati hapa, kila mmoja angependa kulizungumza, kulitoa kwa ajili ya wale ambao wamefuatilia kipindi hiki kifupi. Nianze na mtumishi wa Mungu.
Nashukuru. Ombi langu kwa mtazamaji ni kwamba tunaomba tu mtupokee kwa sababu tumetumwa na Kristo kwa ajili ya injili ya utakatifu. Kwa hiyo kwa yeyote anayesikia taarifa hii, kama upo ndani na nje ya Tanzania na unaona kuna uhitaji wa injili, utakapopata taarifa tupe ujumbe, tutaweza kuprogram ili tuweze kuwafikia hata huko. Na pia kama una sapoti ya maombi pia unaweza ukatuombea sana, na pia kwa ambao wanatamani kuungana na sisi katika injili hii, huenda ulikuwa unatamani kuona kitu hiki na ukipata sasa, ni kuarike, utatoa taarifa pia, tunakaribisha watu, ila tu uwe umemaanisha kwenye injili ya utakatifu, na mengine zaidi tutasema baadaye, Mungu akitupa neema. Nashukuru.
Mtumishi.
Amen. Bwana apewe sifa. Zawadi pekee kwa sasa kwa mwanadamu ni toba, ni kumrudia Mungu, ni kuacha ule uovu na kumrudia Bwana. Kwa hiyo ni kutubu, alafu sasa ndo uamsho utakapokuja, alafu sasa ndo unyakuo utakapokukuta. Kwa hiyo ni kila mtu apokee hii injili ya toba kama zawadi ya pekee kutoka kwa Mungu aliye hai, na mtubu na mpokee Kristo na mjazo nguvu za Roho Mtakatifu ili muweze kuingia katika unyakuo wa Bwana. Tubuni, Yesu ni Bwana. Amen.
Amen, amen. Mtumishi hapa.
Asante ndugu mtangazaji. Mimi niseme tuko tayari kumtumikia Bwana. Tunachokihitaji ni wewe uliye tayari, basi mlango uko wazi sasa hivi. Kwa mfano, ikiwezekana kama mtu yupo saa hii ambaye anafuatilia matangazo haya na yuko tayari kupokea injili hii, anaweza akawasiliana na sisi ili tuweze kumsaidia hata kwa kupitia njia ya mtandao. Nafikiri itakuwa bora nikitaja namba ya simu ambayo itatusaidia kuweza kukufikia kwa urahisi, kwa maana inaweza ukawa umepokea tangazo hili lakini ukashindwa kufahamu namna unaweza kutupata. Namba ya simu ambayo iko kwenye WhatsApp ni 0716 6671 96, 0716 6671 96. Hii namba iko WhatsApp, unaweza ukatupigia wakati wowote ili tuweze kuwasiliana. Kwa mfano, unahitaji ubatizo au unahitaji kupata ushauri wowote wa injili hii ya kweli, wewe tupigie. Ikiwa ni mchungaji umefurahiwa na injili hii na unatukaribisha mahali ulipo, tumia namba hii kuwasiliana na sisi ili tuweze kukufikia pale ulipo, tumege mkate huko pamoja na kupata hekima hii ya wale waendao mbinguni. Mungu awabariki sana.
Amina. Basi nikushukuru sana na wote kwa ujumla watumishi, mbarikiwe. Na asante sana pia hata kwa wewe ambao umeweza kufuatilia tangu ambapo tumeanza. Bila shaka taarifa hii imekufikia na kadri ya uwezo wetu na kadri ambavyo Mungu atatuongoza kutufanikisha, tutaendelea kukueleza kile ambacho kinaendelea kuhusiana na hili jambo ambalo tumeweza kulitangaza. Basi tunamaliza hivyo. Mtumishi, tuongoze hapa kwa maombi mafupi kumwombea huyu ambaye amefuatilia hapa na unatamani aweze kubarikiwa, tamani aweze kupata kitu kutokana na hiki ambacho amekisikia. Karibu.
Amen. Mighty Father, wewe ni Mungu uliye hai. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nasihi neema yako Bwana kwa kila mtu aliyepokea huu ujumbe. Bwana, kaandae mioyo ya watu. Bwana, kawaandae watu kwa ajili ya kazi hii. Hii kazi Bwana ni kazi yako wewe, Mungu mkuu mtakatifu wa Israel. Ili Bwana watu watubu na warejee kwako Bwana, na wajiandae kwa ajili ya unyakuo. Na si neema yako kupitia Roho Mtakatifu Bwana akawasaidie. Bwana akawaandae wakapokea injili hii kwa ajili ya utukufu wako.
Wewe ndiye Mungu na wewe ni Bwana, na si baraka na neema zako Bwana zikawashukie kila mtu kwa kadri yake, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, amen.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania. Na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.